Kila jua linapochomoza na kuzama wilayani Wajir, hali husalia kuwa ya kusikitisha na kutamausha. Ukame ambao umedumu kwa miezi kadhaa umeacha kiu na njaa tele zikiwakodolea wakazi macho.
Wiki ambayo tuliyopita kuna mtoto yake ambaye mtoto wangu ambaye ni miaka 8 aliaga.
Tegemeo la asilimia 87 ya wakazi hawa ni shirika la mpango wa chakula duniani na ALDEF, ambayo huwapa vyakula vya misaada mara moja tu kila mwezi. Bora mikono ielekezwe vinywani au mate yateremke kooni, hata kama chakula ni kidogo.
Tunaleta mtungi moja tunakaa hapa mpaka saa 6 ya usiku na tupate maji. Mara tunarudi nyumbani bila kupata maji.
Pasipo budi hubidi, wanalazimika kupiga milundi kwa zaidi ya kilomita 30 kila siku kutafuta maji kwenye visima vichache vilivyopo. Maji ambayo licha ya kupatikana kwa nadra, aghalabu huwa ya chumvi na hivyo huwa na madhara tele kwa wanadamu.
Ni chumvi, hata watoto wakiunywa wanahara.
The worrying trend actually in this region is that individuals who are not competent, individuals who are not well versed with the terrain, individuals who do not have the necessary both technical and even financial resources are normally given contracts from Nairobi. Then in the process they end up wasting a lot of time.
Kinachowavunja mioyo zaidi ni kuwa licha wizara ya ustawi wa maeneo kame na mkoa wa kaskazini mashariki kubuniwa, kwao hali haijabadilika hata kidogo. John Juma, KTN Leo.